Subiri Halima, subiri, subiri, subiri kwanza. Waheshimiwa, mimi nafikiri hii ni hoja ya msingi ya serikali na siku zote upande wa opposition mnaitahadharisha serikali kuhusu mikataba na namna tunavyopigwa. Cha ajabu, kila tukishindwa kesi za kimataifa kwenye mitandao watu wanachekelea, watu wanafurahi kabisa, tumepigwa, tumepigwa. Sasa natural resources za nchi sio mapapai, haziozi, hazitaoza. Na natural resources should be used for the benefit of the people, sio comfort ya investor.
Hapo nisema hivi, tunashindwa kwenye kesi za kimataifa sio kwa sababu nyingine, mosi, kwa sababu kama nchi miaka yote tumekuwa kupitia watu ambao tumewaamini kwa nafasi mbalimbali za kuingia mikataba, wakiingia mikataba mibovu ambayo haiangalii maslahi ya nchi. Kwa jana nilisema hivi, shida yetu ya msingi, nakumbuka Akashi anakimanikia hapa, tutarudi hapa. Shida yetu ya msingi sio mahakama, shida za msingi ni sisi, ya kwanza na mikataba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili, sisi hatuwacheki, ila sisi tunawakebehi kwa sababu tulishauri mkatupu.
Haya, tumefika hatua ya kuhoji. Mheshimiwa Halima, Mheshimiwa Halima, hatuko katika michango, hatuchangia sisi, katika kuhoji. No, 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 no. Halima, uko katika hatua ya kuhoji sasa. Kama umeridhika na serikali sema twende mbele. Hujaridhika toa hoja.
Hoja ya tatu, mwenyekiti, namshangaa sana mwanasheria mkuu wa serikali. Kwanza mnajifanya sovereign state, pili mnajifanya.
Mheshimiwa Halima, Mheshimiwa Halima. Mheshimiwa Halima hapana. Hatuko katika serikali isha stand firm. Sasa inabaki hatua yako ya kikanuni. No, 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 huna haja cha kujibu hoja. Tunabaki kuhoji bunge sasa hivi. Kama umekubaliana na serikali tunaendelea. La hukubaliana na serikali, kanuni zinakupa fursa tuingie katika kuja kudini. Ndio hiyo sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme hivi, sikubaliani na serikali kwa sababu hoja zake ni mfu na haziendani na hali halisi.
Toa hoja.
Naomba kutoa hoja. Tupige kura jamani, mbona mnawapepe? Tulieni.
Haya, asante.
Naomba kutoa hoja.
Ni kura, kura, kura.
Anayekubaliana na hoja ya Halima Mdee waseme ndio. Wasiyekubaliana na hoja ya Halima Mdee waseme sio.
Ndio.
Waliosema sio wameshinda.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.